Moja kati ya ishi kubwa ambayo ina make headline kuanzia usiku wa jana mpaka leo ni issue ambayo inamhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy na Kajala Frida, lakini pia na mtoto wa Kajala Paula. Imekuwa ni kitu ambacho kimeingia kwenye mitandao ya kijamii kwa nguvu kubwa sana baada ya kuonekana mwigizaji Kajala kumunfollow Harmonize, lakini pia kufuta baadhi ya picha zote ambazo alipiga na mwanamuziki Harmonize. Watu baada ya kuona tukio hilo wakaanza kujiuliza kwa nini imekuwa hivyo Kajala kufuta picha za Harmonize kwa mara moja hivi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea chini kwa chini? Lakini kwa taarifa ambazo tulizipata chini kwa chini kabla haijabutuka lile kubwa lake, ni kwamba watu walijua kwamba labda pengine kutoka kuna mazingira fulani hivi ya mchongo mwingine, yani inamaanisha kiki ambayo inaandaliwa ili mradi waje kuingia nayo mjini. Lakini baadhi ya watu ambao walikuwa wanaona mbali zaidi wakasema tayari hapa kama penzi tayari limeshavunjika. Sasa muda mchache baadaye ilivyokwenda, ikaja tukatoa taarifa kwamba hawa watu wawili hawa wameshaachana, lakini Harmonize kwa sababu yuko hapo katikati, kwa ikisemekana Harmonize anakaa nyumbani kwa Kajala, ikisemekana kwamba Harmonize tayari ameshafukuzwa kwenye nyumba hiyo ambayo alikuwa alikaa nyumbani kwa Kajala. Na tukio kubwa ambalo linasemekana kwamba limewatenganisha ni Harmonize kujaribu kumtongoza Paula mtoto wa Kajala. Ni kwamba baadhi ya watu ambao huwa wako serious sana na haya mambo, wao walikuwa wa kwanza kabisa kuposti kwenye peji zao za Instagram. Hapa nitakuletea posti ambayo aliposti Juma Lokole. Yeye aliposti ujumbe huu akisema kwamba kaka yenu kumbe mbio zote zile, istizai zote zile, alikuwa hana mapenzi na dada yenu. Mbio zote zile kumbe alikuwa anamtaka mtoto wa dada. Watu walivyomaliza kuzika msiba juzi ndio visanga vikaanza. Kaka yenu alikuwa anamtumia text mtoto wa dada za mapenzi na kumtumia na picha za ndani na kumwambia utaenjoy. Mtoto wetu akauliza kuwa na mama je? Kaka akasema mimi nilikuja pale ili niwe karibu na wewe na si mama yako. Basi dada yangu kipenzi juzi asubuhi akamtimua kaka yenu nyumbani kwake. Yani Harmonize huyo alitimuliwa. Ni kweli jamani, kuna mgogoro mkubwa huko. Mwacheni dada yangu apumue sasa. Sasa sijui na zile text zitakuwaje. Yani inavyosemekana kwamba kuna text ambazo za Harmonize ambazo alikuwa akimtumia Paula nazo zimevuja, na kuna baadhi ya watu ambao wanazo text hizo. Kwa hiyo watu wanasubiria kuona hizo text kama zitaweza nazo kutumwa kwenye mtandao ama vipi. Lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kwa penzi ambayo ilikuwa vikienda kati ya Harmonize na Kajala, unaweza ukaona kama hivi kweli inaweza ikawa hivi ama vipi, kwa sababu tulikuwa tunaona mapenzi yalikuwa yamekolea sana, mara Zanzibar wako wote kwenye tour ya In the Club ya Harmonize ambayo imefanyika baadhi ya mikoa tofauti tofauti, tulikuwa tukaona wako wote mapenzi kama vile. Lakini pia hata juzi walikuwa wote hata Mwanza kwenye kumsindikiza rais wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini ukiachana na hiyo, yale mapenzi tu yaliokuwa akionyesha Harmonize kwa Kajala, lakini hata baada ya Rayvanny na Paula kupata matatizo, Harmonize alionekana kama kulisimamia jambo lile pale mpaka likaonekana kama limekaa sawa hivi. Inakuwaje tena Harmonize anaenda kumtongoza mtoto wa Kajala, na wakati akijua kama fikra mtoto yule ni mtoto wake kwa sababu yuko na mama yake. Watu wengi sana wanaizungumzia kwa namna moja ama tofauti. Wengine wanaonekana kama kuchukizwa sana, wengine wanaonekana kama yaani, wapo ambao wapo kama upande wa Harmonize wanasema kwamba sasa Kajala naye na umri mle alitegemea nini kuwa na kijana, na kati kijana ameona tena kuna binti mdogo tena hapo ndani. Kwa hiyo watu wengine wanajaribu kumnania Harmonize, lakini watu wengine wanaona kuona kama Harmonize amekosea. Zipo watu wengi sana ambao wameposti issue hii ambayo inahusu wawili hawa. Wapo wambea wa mjini wanaita kina Karima Story, lakini pia nimeona hata baadhi ya watu maarufu wameposti hizo wakizungumzia hicho kitu ambacho kina nani. Lakini pia kuna mmoja hapa amesema kwamba nasikia Chumali akili fupi alimtongoza dogo, mama akakamata message chuma kikalia. Hizi ni baadhi ya message za watu ambao wanaenda kucomment kwenye nani. Lakini mwingine anakuambia kuna miwatu Michafu nyie. Huyu sasa sijui anamwambia nani. Huyu mwingine anaitwa I am King Saido anakwambia watu wafupi hawanaga mwelekeo wa kuona mbele. Lakini kuna mwingine anaitwa Amaboko anakwambia munampa kiki huyo panya. Lakini mwingine anaitwa Neema anakwambia huu uongo wa kiwango cha lami, hakuna kitu kama hicho. Huyu anaitwa Neema Vai. Lakini kuna mwingine anakwambia Paula uko na vimbwanga wewe, vipi hakuna tena something nice. Huyo atajuta na atamkumbuka bosi wake Diamond. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya watu ambao wanajaribu ku comment kwenye post ambazo zinaendelea kupostiwa huko Instagram na watu tofauti tofauti. Hii ni moja kati ya kitu ambacho watu wameamka nacho leo. Watu wengi wanasema kwamba bando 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 nini, lakini ukiingia kwenye Instagram utaona kama watu bwana kwenye vitu kama hivyo wako serious kweli. Yaani baada ya tukio kutokea unaweza kusema kama watu wamepigana simu wanunue bando. Kwa hiyo ukiingia huko Instagram utaona watu vile walivyoenda kucomment kupitia na issue hiyo ambayo sasa hivi inaendelea ya Harmonize, Kajala na mtoto wao yani Paula Kajala. Hapa juzi kati tumeona kidogo maelewano ya Paula na baba yake P-Funk Majani yalionekana kama walikuwa wako sawa hivi siku hizi mbili tatu, kwa tunaona Paula anapost hivi clip akiwa na baba yake na wanapostiana kwenye Insta story. Hata juzi kati kwenye birthday ya P-Funk Majani tumeona Paula akiwa ana enjoy na mzee wake. Labda kuna vitu vingi sana atakuwa amevieleza pia kwa mama yake kuhusiana na tukio zima hilo. Lakini au kuna vitu vingine pia ambavyo atakuwa amevieleza kwa P-Funk Majani kutokana na tukio hilo, lakini hatuwezi kujua kwa undani zaidi kwa sababu wao wenyewe hatujaona wakifunguka, japokuwa hata Kajala amefuta picha ambazo amepiga na Harmonize, lakini hatujajua kwa undani amefuta kwa sababu gani. Ni maneno ambayo watu wanasema, lakini labda pengine hayo maneno yana ukweli ndani yake ama hayana ukweli ndani yake. Kwa hiyo sisi wengine tusikilizie tuone, je, hivi ambavyo vinasemekana vitakuwa vina ukweli wowote, sio kiki ama ni nini hichi ambacho kinaendelea? Lakini kwa kipindi hichi sidhani kama kutakuwa kuna kiki kweli ya kutengeneza, kwa sababu watu wanajua kabisa tuko kwenye siku za maombolezo ya kumpoteza kiongozi wetu mpendwa kabisa. Kwa hiyo sidhani kama kwa kipindi hichi kuna mtu anaweza akatengeneza kiki ya staili hii. Labda pengine kutakuwa kuna issue yoyote ambayo itakuwa ndani zaidi ama vipi, ama itakuwa sio kwa Paula, kutakuwa kuna msichana mwingine labda Harmonize anatoka naye Paula, nani Kajala amegundua hilo na sio Paula ama vipi. Lakini kama ni Paula kweli umchongo utaenda kuwa mzito zaidi, kwa sababu tunajua kwamba Harmonize alisimama kidete sana kwenye issue ya Rayvanny na Paula, lakini sasa hivi issue inakuja kugeuka tena, yani inageuka tena. Kwa hiyo pale zile message mama yani Kajala akiamua kuzisimamia kidete nini, mchongo unaweza kuwa mzito zaidi. Kwa hiyo tujaribu kuona vile mchongo ambavyo unakuwa, lakini tusubirie tuone hiyo issue itakuwaje. Kwa update nyingi zaidi unaweza kufuatilia ndani ya hapa Top Level TZ. Anytime tutakuwa tukuletea mchongo mzima ambao utakuwa unatokea huko, yani mchongo mzima ambao tutakuwa tunaupata tutakuwa tunakuletea, kwa sababu sisi ndio kazi yetu kukuletea wewe vitu ambavyo vinatokea vya ma celebrity mbalimbali Tanzania, lakini nje pia mipaka ya Tanzania. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwa update zaidi, lakini pia tufuate kwenye Instagram kama Top Level TZ upate vitu vingi zaidi. Mimi nijue kama Ngovi TZ. Asante.